Kuhusiana na IEBC, je, wanaona kwamba imetoa elimu ya kutosha? Tuzungumze na wakazi kutoka Bungoma na pia vile vile Samburu.
IEBC, watu ambao wanahusika wanafaa wajitokelezee, wakuje moja kwa moja kwa kila mtu wapate kumfafanulia, wamwelezee kulingana na kurejista na kupiga kura, ili mtu akisharidhika atafanya uamuzi kulingana na vile amefunzwa.
Ni kama sisi wananchi wenyewe tunaona ukienda hapo kama mimi haswa mimi mwenyewe nimeenda nikaangalia karatasi yangu, details zangu zote zinasoma niko Kanduyi, lakini naona kuna watu wengi wanalalamika, sijui wakienda wamebadilisha kura zao zimeenda sehemu zingine. Sasa hatuna imani na hizo karatasi ziliendaje upande mwingine, badala za kuwa hapa Kanduyi ama Bumula ama zile sehemu zingine. Lakini upande wa kwangu naona mimi niliangalia yangu iko sawa.
Hawajaonekana, ama labda wamekuwa wanafanya sehemu zingine, lakini sehemu mingi hata ukiuliza hilo swali watu hawajaona IEBC ikifanya hiyo kazi. Na labda kwenye nimeona IEBC ikiwa mstari wa mbele ni kuita aspirants wakae nao, wawapee regulations na conditions za expectations za IEBC peke yao ndio nimeona.
IEBC sioni kama imetoa mafunzo kwa wananchi, kwa sababu ile kitu wanayofanya sana ni kuangalia kama mtu amerejista, kama nini ziko sawa. Basi jumbe naweza penda kuwapa ni waelimishe wananchi, maanake hata ukiingia humu ndani ndani mashinani, watu wengi hawaelewi mambo kuhusu kupiga kura.
Tume ya uchaguzi IEBC nafikiri bado hawajawahamasisha wananchi vilivyo kuhusu uchaguzi ambao unakuja. Kwa hivyo ningependa kuhimiza IEBC itoe mafunzo kwa raia, kwa wananchi, ili wananchi waweze kuelewa kuhusu uchaguzi na vile ambavyo wanafaa kujitayarisha katika hii mpango wa uchaguzi huu wa 2022.
IEBC amejaribu sana kutrain watu na kupatia elimu kwa njia yote, kwa sababu kama hakupatia hao elimu kuwarefusha hao wananchi, watajua jinsi ya kupiga kura. Lakini sasa kulingana na mafunzo vile tumefunzwa, naonekana wananchi watapiga kura kwa ile njia inatakikana, kwa sababu IEBC amefunza wananchi bila ya kupiga kura.
Tunaona IEBC wameweka aspirants kwanza kwa presidential, wale ambao wanawania urais katika Kenya wamekuwa wengi sana. So ningependa tu kuuliza kama IEBC ni haki kuweka watu wengi ambao hata hatuwajui majina, wengine hatujui jina yao wanaitwa nani.
To me, naona itachanganya wapiga kura.
Wafula Chebukati atusaidie na tupunguzie hawa watu.
List itakuwa mrefu, hata mimi mwenyewe nimesoma kidogo na nitachanganyikiwa, sababu ukienda pale kuanza kusoma ukitafuta mtu wako ita take time, na watu watafinyika kwa mlolongo huku wakipiga kura.
Nataka tuone ya kwamba uchaguzi imefanyika katika ile mazingira safi ambayo inapendekeza Wakenya wote na kuona kwamba tunaweza kujivunia tume yetu la IEBC kwa kuandaa